You ladies and gentlemen, kama K kama kawa Expozinga hapa kuwaleteaga maukweli kama dao kipendo na meza ukikataa tunakomezesha. Now guys, nyinyi wanawake sana sana wale ambao mko Gulf, mko Europa, mko Amerika, wakati mnaendelea kuangalia hawa watu wanajiita ma DCI wa mitandaoni, tabia yao ni moja. Yaani ni watu vitombi sana, ni watu ambao wanajimix na vibwenye sana, na ni watu ambao kusema ukweli wanatumia wanawake vibaya sana. Sasa huyu anaitwa DCI Godi. DCI Godfrey ni yule ambaye alikuwa pale kwa Eastern TV, alafu mambo yakaenda segemnege wakaachana. Nasikia kwanza walikuwa wamenipeleka kwa polisi. We will be revisiting that, kunipeleka kwa polisi kuliendaje? Kwa sababu mimi hupenda heshima sana, na mtu akiniongelea ujinga kwa mgongo wangu lazima yote yamwagike. Sasa huyu jamaa amemtumia mwanamke vibaya sana, amemkula shilingi 250,000. Hiyo ni kama mshahara wake mzima ya mwaka mzima. Wanawake wa Gulf mnaelewa hiyo. Alafu baada ya huyu jamaa kukula pesa za huyu mwanamke, anajifanya kwamba yule mwanamke ndiye anamtaka sana. Yule mwanamke ndiye anamtaka sana. Alafu akakuja kufanya short briefing kwa trending video. Akakuja akafanya ka briefing kake hapo about 17 hours. Watu wakaanza kusema hiyo ni spirit of Jezebel, Potiphar's wife Delilah and alike fighting what you are. But what these people don't know, before ufungue hizo vidole zako uanze kuropoka na kucomment section, sema kwanza you must hear the other side of the story as well. Sasa hapa kuna vimeseji vya huyu Godfrey akiomba pesa, yani mpaka akapanga ule msichana mpaka akakosa kulipa nini hiyo inaitwa nini, school fees. Hizi audios nitakuwa nawekea hapa zote na mtakuwa mnaona hizo transaction, ambapo mimi husema lazima niwekelee ka evidence. Bila evidence noma. Ile kinoma noma, nataka tuanze kuona. Unaweza pause ukasoma hizi message uone nani alikuwa anaomba pesa na nani alikuwa anajibembeleza kabla ya kurusha maneno. Mambo ni mengi hapa.
Hello, habari ya jioni my love. Najua umeshinda salama hata kama umekuwa na shughuli mingi, lakini hiyo ni hali ya maisha, lazima tufanye kazi. Na mimi nimekupigia simu tu kwa sababu ya kukuelezea, sababu labda chat tunaweza kosa kuelewana ama ukose kunielewa, sababu hata saa zingine simu yako tukiongea huwa tunakosa kuwasiliana vizuri sababu ya internet. Na mimi nimekupigia simu, nimekucall voice call nikuelezee labda unielewe. Kama jana, na hata si jana peke yake, almost karibu kila siku. Ninashinda mchana na kazi mingi, halafu na shughuli mingi, na stress za kazi, ile vitu tu tunafanya, yani zingine za kuriski maisha, vitu tu mingi, halafu changamoto za kazi. Sasa ikifika usiku, ndio inafika ni wakati wa kulala. Halafu mimi like 2 weeks, nimekuwa nikijisikizia kwa mbali, mwili ni kama haiko vizuri. Unakumbuka ile last nikwambia nilikuwa usi. Niko na gasi kwa tumbo inanisumbua na nimesumbua siku nyingi kutokana na stress. So hiyo gasi inafanyanga ikiamuka wakati nimewaza tu kitu kidogo hivi yenye inanisumbua, hiyo gasi huwa inainuka. Na ikiinuka inafanyanga vitu tu naweza shikwa tu na mahali uchungu, halafu inanifanya nakuwa yani ile sasa mwili inanisumbua. So nimekuwa nasikia juzi ka uchovu kengine, nikikaa hivi nasikia usingizi yenye si ya kawaida, kuchoka, asubuhi nikiamka nasikia kama sitaki kuamka. Na saa hizo uongezee mchana nimeshinda na kazi mingi. Sasa hiyo kitu imenisumbua mpaka nikashindwa sasa nifanye aje. So kama jana sikupenda kwangu, hata wewe mwenyewe uliona, si ati ni voice call tulikuwa tunaongea unioni, silikuwa na video call unaona. Najaribu kujikaza mpaka hata network inaenda, hata chenye nilikuwa naongea vitu zingine labda hata ulinishangaa juu sijui hata nilikuwa nakuambia nini. Na mimi si ati ni mlevi, yani naongea usingizi inanishika, najipata nimepotea. So hata wakati ulikuwa unaongea sisikii unasema nini. Na saa hizo najikaza. Najikaza hata tuongee tu na wewe lakini ina uchovu. Na hata wakati mwingine nikiwa sawa nadhani umekuwa mshuhuda. Kuna siku tushawahi ongea like 3 hours kwa muda. Yani hiyo siku at least nilikuwa fresh, unaona? So inatokea tu wakati ingine. Kama venye wakati ingine nakutafutanga mchana unarudi unaniambia oh nilikuwa busy, nilikuwa nimetoka nje kidogo, nilikuwa nimeenda mahali kushughulikia. Yani hali tu ya kazi ya maisha. So unapata saa zingine ni kitu inaweza tokea. Ikitokea imetokea tu, lakini si ati hiyo ndio inafanya ati ikuwe labda hatupendani. Mimi nakupenda kabisa na pia nakuheshimu na siwezi taka ati nione na kufanya ati ukasirike, lakini kwa sababu ya hali niko ndani pia inanisumbua.
Juu niko na mambo mingi imenisumbua kichwa, ingine hata kujielezea inakuwa ni vigumu, lakini kwa sababu tu ni venye kuko, so inabidi tu ikuwe hivyo, unaona. So mimi kile nilikuwa tu nakuomba tu tafadhali, mimi sina ubaya na wewe hata kidogo. Ni vile nilikuwa niende nyumbani, niko na shida kidogo huko. Unajua sisi hatuna wazazi huko, si ndio tunajisimamia na vitu zetu za nyumbani, kuna watu wa familia kidogo wanatakanga kuzichukua. So nilipata fununu kuna kitu inaendelea ambayo niliona inaweza leta shida. That's why nilikuwa nakwambia mambo ya ndege nini nini. Mimi sijawahi kupanda ndege venye nilikwambia. Sijawahi hata mbele ya Mungu. Nilikwambia tu ndege nimewahi panda ni ya kazi yenye si ati mimi nimeenda hata si kuongea tu kwa ubaya. Mimi ni police officer, hakuna mahali penye naweza kuchukua ndege ati nikaenda kwa airport nikakata hiyo ticket ya kupanda ndege. Juu hakuna mahali naruhusiwa kuenda shughuli zingine isipokuwa kazi na kuwa off kwenda nyumbani. Sasa sijawahi kupanda. Hata wakati uliniambia enda uliza, nilibidi niulize mtu najua na traveling, ndiye akaniambia sahii kutoka venye ni weekend, kutoka hapa Nairobi kwenda mpaka Eldoret kuna sijui alisema Emirates na sijui Kenya Airways. Kwa hivyo Kenya Airways ndiye alisema inatoka ni 12,000 na akasema hii ingine Emirates ya Wilson pale ni 9000. So hivyo ndiye alinielezea, na hiyo ilikuwa inafanya nikisema hivyo ni kwa sababu ya nilikuwa nataka ati nikimbie nipate hawa watu kama bado wako, kwa sababu nasikia kuna vitu wanapanga si mzuri. Sasa ndio ilikuwa inafanya niende home, na venye sasa sikuwa na pesa, na hata tu pesa yenye naenda kupata ni kidogo, yenye ukigawanya mambo ya usafiri na mambo ingine, kuna vitu zinaweza haribika. Sasa hapo ndio uliona nikiongea hivyo, alafu nikakuwa na hiyo issue ya bag nini, vitu tu ndogo ndogo zenye yani kweli ni aibu kuambia mtu venye ulikuwa unaniambia nikiwa na shida nafaa kukuambia. So unaona, kukuambia nafaa kukuambia yes, lakini inanipea uoga na pia tena ile ujasiri ya kukuelezea hivyo, naona utaona kama nakutumia na sipendi hivyo, unaona. So kuko tu na tuvitu hapo tumenisumbua na stress. Kama leo nimeshinda akili imechanganyikiwa, hata kazini nimeshindwa, mara nimeenda hosi kidogo kuangaliwa, bado napata pressure ya huko nyumbani, napigiwa na wenye wanajua hiyo story inaendelea, wananiambia ungekuja tu usuluhishe hii mambo. So unapata nimechanganyikiwa, na huko nikikutafuta venye tena umeshinda the whole day. Unajua siku zingine penye nimeona umekasirika, kuna time unaendanga mahali unaniambia nitatoka kidogo, so itakuwa off. Sasa unaona wewe huku niambia jana ulisema usiku tutaongea, alafu mimi asubuhi nimekumbuka kutafuta, nimekutafuta uko offline, nimekutafuta nimekutafuta, mwisho nikakuandikia message umenishijibu tu mara moja, hujanikosea na bila maelezo. So unaona ikanipea wasiwasi, na nilikuwa nimeanza kukuzoea, at least nakaa nikifanya kazi najua kuna mtu tutaongea naye jioni, hata kama nilikuwa nimekasirika, nina shida fulani, najua nitapata amani, at least niongee moyo iridhike. Lakini sasa naanza kurudi pale pale pa mawazo, kushindwa, kwani nilikosea nini, ama mimi shida gani inaendelea kwangu kwa maisha, unaona. So imenipea wasiwasi, nikaona mimi sina ubaya, kama nimekukosea basi nisamehe, na sikuwa natarajia tu ati ndio naumia zaidi. Ndio maana nilikuwa naogopa sana mambo ya mahusiano juu imeniumiza, kuniumiza imeniumiza ni ati unaweka moyo mahali alafu inafika mahali kunatokea sababu ambazo hazieleweki, unaona. So kama sahii stress niko nayo ni mbaya, niko na stress mpaka tumbo inauma, maji ingine inatoka kwa tumbo kwa kitovu moto, mpaka nachanganyikiwa, nasikia na huku mabega inaniuma, shingo inaniuma, yani nimeshinda mimi sijielewi, nashindwa ni nani naweza elezea shida niko nazo. So mi sina ubaya kabisa hata kidogo, lakini ni vile tu sasa ilikuwa hivyo. Sasa nikasema tu sasa sielewi kabisa, lakini naye Mungu yuko tu, itakuwa sawa. Lakini mi uelewe, sina ubaya na wewe kabisa, na sina ati nia mbaya na wewe. Juu mimi sitaki nifike mahali ati unilaumu ama ati mimi nikulaumu. Mimi nataka tu amani yani, sababu nishapitia mengi mazito sasa, na bado naona tu bado vitu zinakosa kuenda vizuri, nashindwa ni nini. Juu mimi nina hiyo uoga, juu singekuja direct nikuambie. Yani shida najaribu kuongelea venye ulisema ati nikiwa na shida nafaa kukuambia, lakini unaona sasa wewe ukanyamaza, na sisemi tumenyamaza kwa ubaya, labda pengine ni vile ulikasirika jana, ama pengine haukuwa nayo, juu unajua kweli unaweza kuwa hauna. Sasa labda unajua watu wanakuwa tofauti, kuna mtu kama hana kitu asemange ananyamaza tu. So mi nilikuwa nimefikiria labda sasa hii nikienda kileo nitafika vizuri, at least nishughulike hiyo shughuli nirudi. Sasa hapa ndio shida yangu ilikuwa, juu nilioga nikakuwa ready, alafu nikabaki nimechanganyikiwa, sina namna, nikasema ah, acha nitulie tu nione venye itakuwa. So ni sawa, mi niko poa, ndio ninatoka, nataka nirudi kwa nyumba niende nilale nipumzike, nione chenye Mungu amenipangia mbele. Uwe na wakati poa, jioni njema, asante.
Kuna video nimeona jana usiku Godfrey ulifanya Umeenda kwa mtandao kusema ati mtu anaweza kakutumiaje pesa, hamjawahi meet, hamjawahi onana. Unaweza kosa aje kusomesha mtoto wako utumie mtu hujawahi ona pesa? Wacheni nimwambie ukweli, nyuma ya tent mambo mingi hufanyika. Kama venye alikuwa ananipigia simu ama nampigia simu, hawezi sema hapa tulikuwa tunaongea, lakini anakuja hapa kumdanganya ama kumfunga macho ati nilikuwa namtumia pesa haji na simjui. Godfrey, mimi nataka pesa yangu, pesa yangu ndio nataka, na ukinitumia pesa yangu utawahi niona nikikuchat, utawahi niona nikikuchat. Godfrey, umekuwa ukinibrutik, nikikutumia message unanibrutik. Let me tell you, kwa heshima nitumie pesa yangu. Na nikuulize aje, unaweza kana damu aje ikiwa kwa mdomo yako? Unaweza kana damu aje? Na ni ukweli aki, ndiposa mtu hujifunga, mtu hujifunga mwenyewe tu. Unakana damu ikiwa kwa mdomo yako, damu ikiwa kwa mdomo yako unaikana, inaonekana. Ati nilikutumia pesa aje na sijawahi kuona. Okay, watu wanapendana kwa mitandao, sikatai, wanapendana sikatai, lakini wewe umelaghai wengi, umekula pesa za watu wengi. Wacha nikwambie, ile machozi nalia leo, ile machozi inatoka kwa macho yangu hivi, ile machozi natoa, utawahi pata amani. Not unless unitumie pesa yangu. Unajua huku Gulf watu hupitia mengi, huwa tunanyamaza tu, tuna fake smile. Unatumika, unatumika, kujituma, kujituma, alafu anze kutoa meno hapo. Ulinitumia pesa aje na unijui na tujawahi patana, na unajifanya umeokoka. Wapi? Wewe ni fisi umevalia ngozi la kondoo. Hata nimeshangaa sana hiyo video imenishangaza sana. Hata unaweza tumia mtu aje. Wacha nikwambie, unasema sikusomesha mtoto, ni ukweli sikumsomesha. Kwa nini? Uliniambia nikutumie 17K uende uwithdraw kesi yako yenye ulikuwa umepelekwa ndani. Hiyo 17,000 ilikuwa ya kuwithdraw kesi, na hiyo siku ya Monday nilikutumia hiyo pesa, ndio mtoto wangu alikuwa afaye aingie shule. Nikaona instead uwekwe ndani, na uliniambia ujui kama utawekwa ndani ama utawekwa juu hauna pesa, ukanibeg nikakutumia. Na hiyo bandi ndio mtoto wangu alikuwa aende shule, nikaona wacha usiwekwe ndani, mtoto tunaweza mskip aende next time. Lakini umenishangaza, umenishangaza Godfrey. Pesa ilikuwa ya kesi 17,000 na niko na message mingi sana za M-Pesa kutoka kaka ya kwanza hadi ya mwisho niko nayo. So wacha kukana damu ikiwa kwa mdomo yako. Ni sawa, comment section nimeona wanawake wananitusi ati DCI hawezi date mwanamke mzee. Ni sawa, lakini ukweli utajulikana, mtaimbika nyinyi comment section, mkijua nyuma ya tent venye mambo huwa inaenda, amungetoa hiyo maneno kwa kinywa chenu. Comment section DCI simrasimishi tena. Tuliachana, si alikula pesa akaondokea akaenda kwa mwingine. Achani nimwambie off camera, kuna kuanga na mambo mingi sana inatendeka. Venye tulikuwa tunaongea ama venye alikuwa ananipigia simu, alimwambia mlikuwepo, so nyamazeni, nyamazeni. Lakini Godfrey, wacha nikwambie, Godfrey, wacha nikwambie, ukinitumia pesa yangu utawahi nisikia. Mimi nakuja kwako juu ya pesa yangu hiyo, ukinitumia utawahi nisikia.
Thank you so much for watching, guys. Make sure una subscribe na hii notification bell na kuambia yani uchafu uliofichika kwa watu wanaojifanya watu wa Mungu. Afadhali sisi ambao tuko nje, hata uchafu wetu ikifanyika tutalaumiwa kama binadamu na sio kama wale tunajiita waokovu hapa nje, sijui wapenda Mungu, sijui nini, na kazi ni kuibia watu. Subscribe hii notification bell, tell a friend to tell a friend that is going down.